Katika bunge hilo la Kiambu, huku mrengo unaomtetea waziri wa vijana na michezo Karungo Thang'wa ukiwasilisha barua ya kutoka mahakamani, ila wenzao wanaoshinikiza kuondolewa kwake wameipuuza. Karungo anakabiliwa na tuhuma za matumizi mabaya ya mamlaka. Hatima ya kutimuliwa kwake sasa imesalia mikononi mwa bunge la Kiambu. Hii ni baada ya idadi kubwa ya wawakilishi wadi kuidhinisha ripoti ya kutimuliwa kwake.
Bunge is an independent institution. So there is no way we can have a court order to stop the operation of an assembly for that matter. What they can dispute is the outcome of any discussion, but it's not the proceedings. Lakini hatujaona, I want to confirm to you that we have not seen any court order, because if indeed it was there, the speaker would have read it as part of the messages or communication from the chair.
Ninataka kusema sisi kama wajumbe walio wengi hapa Kiambu MCAs tunashika mkono ya kusema Karungo lazima aondoke kwa ofisi, na sisi kama tukiwa wengi aondokee ofisi ili vijana wetu kule mashinani waweze kusaidika.
The CC is supposed to be accused with evidence, and it has been done. He's supposed to be discussed. It has been done. He's supposed to be afforded time to reply and to give his side of the story. He has been afforded the same. And I understand he was very arrogant. He walked out of a committee. And he must be told, and he must know this, that a committee of this county assembly has the same powers with the High Court of Kenya. You cannot just walk away from a high court. That is arrogance, that is ignorance, and you cannot work with arrogance and ignorance when serving.
Na muungano wa kina mama katika biashara ama Women in Business wameomba akina mama kutia bidii katika biashara ili kujiendeleza katika maisha. Haya yamejitokeza katika hafla ya kutuza kina mama waliobobea katika biashara katika hoteli moja hapa jijini Nairobi.
You see the way I look, eh? You want to look like me? Visit them. They have a spa. Their massage people do wonders on people.
All I can tell young people out there who are starting businesses is do not give up, push, and have the right attitude, and everything will unfold.
I like to encourage those who are starting up their own business, never give up. The business, it's just you and you yourself. Just don't give up on your dream. Keep focusing, keep pushing. The door will open one day.
Na mtazamaji, serikali inapanga kuratibu maeneo yaliyo kwenye hatari zaidi ya kukumbwa na maporomoko ya ardhi wakati wa mvua kama njia moja ya kuzuia maafa na uharibifu wa mali. Mtazamaji, katibu katika Wizara ya Madini nchini John Omenge aliyesema haya wakati wa ziara yake katika shule ya kitaifa ya wasichana ya Moi Kapsowar katika kaunti ya Elgeyo Marakwet baada ya madarasa zaidi ya 8 kuharibiwa na mmomonyoko wa udongo na watu 4 kuuawa katika kijiji cha Kapkender. Omenge amesema kuwa wanashirikiana na idara mbalimbali ili kuona kuwa wanafanya utafiti mwafaka ili wanapotoa suluhu iwe suluhu ya kudumu.
Examination rooms. These are from two classes. Eh? The far end.
There are measures that have been recommended in the short term, as I said, some of which have already been implemented and which has reduced the movements. There are recommendations that have been given which are a bit medium term nature. This will also be implemented, and there will be some that will be long term. Now, this is not a matter that is entirely only a matter of the school. This is a matter that includes the community around and the developments that we have in this area, including the way that we have made our road and also the rest of the Kapsowar town. So we look forward to a good geotechnical study that is going to provide deeper insights as to how we can provide for longest term solutions.
The short term,
And the midterm, we need around 48 million. But if we have to arrest the whole program, we need more enormous and huge volumes of money. And you've heard that assessment is still going on. So at the end of it, we'll be able to know conclusively how much we need. But it is not only about Moi Kapsowar. We'll have to engage various organs, like the county government. We'll also go to the Ministry of Trade. We'll also go to roads, all those. And that's why it has been not been easy to handle the situation, because it involves very many other.
Na mtazamaji, tuelekee Nyeri sasa ambako mwanahabari wetu Ibrahim Karanja anao maelezo zaidi kuhusiana na maonyesho ya kahawa.
Naam, kwa siku nzima sasa wakulima wa kahawa wamekuwa wakikongamana hapa katika uwanja wa Whispers ili tu kuweza kujua mambo zaidi kuhusu kilimo cha kahawa na haswa uuzaji wa kahawa katika maonyesho haya ya NICE, kumaanisha Nyeri International Coffee Expo ambayo inaendelea hapa kwa siku ya kwanza. Kumbuka kwamba ni maonyesho ambayo yatakuwa yanaendelea kwa siku mbili. Ni maonyesho ambayo kwa sasa yameingia katika mwaka wake wa nne, kwa kimombo wanasema fourth NICE Nyeri International Coffee Expo. Wakulima wengi tu wakisema kwamba wameweza kufaidika kutokana na maonyesho haya katika miaka ambazo zimepita. Sasa tumepata fursa ya kipekee kuzungumza na waziri wa kilimo katika serikali ya kaunti ya Nyeri atueleze mwanzo jinsi walivyoshirikiana katika kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanafanyika na pengine kutueleza mwanga katika ukulima wa kahawa. Kumbuka kwamba kaunti ya Nyeri ni mojawapo ya kaunti ambazo zinategemea kilimo cha kahawa zaidi ya kilimo cha mimea mingine. Kwa hiyo waziri, asante sana kwa kuzungumza nasi. Mwanzo kabisa naomba utueleze ushirikiano ambao mmeweza kupata katika ama kupeana katika maonyesho haya kuweza kufanikisha ni ushirikiano wa aina gani?
Shukran kabisa. Kwanza niseme leo ni siku ya furaha sana kwa wakulima wa kahawa hapa katika kaunti ya Nyeri. Kama ulivyosema, ni kweli kwamba kahawa ni mojawapo wa zile tunaita value chains muhimu sana katika sekta ya kilimo hapa Nyeri. Na kwa hivyo tukiwa na maonyesho kama haya ambayo yameweza kuletwa pamoja na shirika la NICE, kama ulivyosema Nyeri International Coffee Expo, tunafurahi kwa sababu wakulima wetu wanapata nafasi ya kuja kujipa masomo. Nimekuwa nikisema mara si haba ya kwamba shida mingi ambazo tuko nazo katika sekta ya kilimo zinatukujia kwa sababu wakulima wetu hawana ule ujuzi. Na kwa hivyo kila saa tunapopata nafasi ya wakulima kuweza kupata mafunzo inakuwa ni nafasi nzuri, na tunaendelea kuwahimiza waweze kuchukua nafasi hizi, wazitilie maanani, kwa sababu hapa ndio watapata washikadau wote na hapa ndio shida zao zote za kahawa zitaweza kutatuliwa. Kwa hivyo sisi tumeshirikiana vizuri sana na NICE. Utajua kwamba hapa pia kuna kibanda ambayo ni ya department yetu ya kaunti ya Nyeri, ambao pia wanaendelea kuelezea wakulima ni mambo gani tunaendelea kuwafanyia, ni interventions gani tunaendelea kufanya ili kuimarisha ukulima wa kahawa hapa Nyeri. Kwa hivyo tuko na ushirikiano mzuri, na huu sio ushirikiano ambao utasimama huu mwaka. Huu ni ushirikiano ambao tutaendelea kukuza ili tuhakikishe ya kwamba hii maonyesho itakuwa ya kimataifa kama vile tunavyotaka ikue.
Wengi wanauliza swali la jinsi ambavyo mmea wa kahawa ama zao la kahawa ambayo inatoka katika kaunti ya Nyeri itaweza kuingia katika soko la kimataifa. Wengine wanasema kwamba Nyeri ni mojawapo ya eneo ambayo maeneo ambayo inatoa kahawa bora zaidi kutokana na mchanga. Pengine mbali na mchanga na mambo kama hayo, ni vipi ambavyo mnaweza kuhakikisha kwamba mnasaidia wakulima kutoa kahawa ambayo ni bora zaidi ili iweze kuwa na ushindani katika soko la kimataifa?
Ni kweli kabisa, na ulimwengu mzima Nyeri inajulikana ya kwamba kahawa yetu ni ya hali ya juu ama ndio ile quality ambayo inatakikana katika international markets. Tumekuwa na changamoto kwa sababu value addition hapa Nyeri imekuwa kidogo, na ndio maana tunaendelea kuhimiza wakulima wetu, society zetu, ya kwamba tukuje pamoja. Kama serikali tumeweza kuwa na majadiliano na nchi kadhaa za bara Europa, na tunajua ni watu wengi ambao wanataka kahawa yetu, lakini changamoto imekuwa ya kwamba wakati society zetu ile tunaita production inaendelea kuwa ni ya kiwango cha chini, inakuwa ngumu sisi kuweza ku meet the expectations in the international market. Kwa hivyo yetu imekuwa ni kuwaelimisha na kuwaambia tuendelee kushikamana.
Tuendelee kufanya ile value addition. Tuko na mazungumzo na shirika la AFA ambao wanasaidia cooperative zetu kufanya ile branding ili tuhakikishe ya kwamba tunafikia zile soko za kimataifa. Kwa hivyo tutaendelea kufanya hivyo na nina hakika kwamba tukishikana na washikadau wote tutawezesha wakulima wetu kufikisha kahawa yetu katika soko za kimataifa kwa njia inayofaa ili waweze kunufaika.
Waziri, swali la mwisho litakuwa mbali na soko la kimataifa, tunakuza kahawa wenyewe hapa nchini, lakini hatuna hiyo tamaduni ya kunywa kahawa wenyewe. Pengine ni kwa nini tuko hivyo? Maanake twakuza, lakini si watu wengi utasikia kwamba wanakunywa kahawa.
Kweli. Hilo ni jambo nzuri sana ambalo umeweza kuuliza. Niseme ya kwamba ukiangalia statistics utapata ya kwamba ile kahawa ambayo inatoka hapa Nyeri tukiangalia labda ni 5% peke yake ambayo inakuwa consumed hapa katika kaunti ya Nyeri. Na hii si Nyeri pekee, ni Kenya mzima. Na hii ni shida iko kwa kahawa na kwa sekta ya majani chai. Kwa hivyo tunahimiza watu wetu ya kwamba ni vizuri pia sisi tuweze kuongezea kiwango ambacho tunaweza kutumia hapa katika Nyeri na katika local market ya Kenya kwa jumla. Kwa hivyo tumekuwa na sensitization. In fact, tumekuwa tukiongea na wanabiashara hasa wale ambao wako na vilabu. Tunawaambia ya kwamba unajua Wakenya tunasemanga there is a common joke inasema even though we grow the best coffee and tea we prefer drinking beer. Kwa hivyo tunasema kama hizi klabu pia wanaweza kuchukulia mambo ya brewing of coffee na watilie manani, ndio ili sisi wenye tunapenda kwenda kunywa zile vinyweo, tukienda kwa bar pia tunaweza kunywa kahawa so that this becomes an alternative. Kwa hivyo tunaambia watu na wanabiashara haswa, acha tuzingatie jambo hili ili watu wetu wapate nafasi ya kunywa kahawa. Ukiangalia Nyeri, hakuna coffee shop Nyeri ambayo watu wanaweza keti na waweze kufurahia kinywaji cha kahawa ama majani, ama chai. Kwa hivyo tunazingatia na tunaambia private sector, acha tuchukue hii nafasi tuweze kuelimisha watu wetu na ili tuimarishe ukunywaji wa kahawa katika kaunti yetu ya Nyeri.
Asante. Naomba kwa haraka nikuhusishe kwa haraka sana, manake pia tulikuwa tushazungumza kuhusu jinsi ambavyo mlipanga hafla hii ama maonesho haya, lakini ningependa utaje tu mwaka uliopita, manake mlifanya maonesho haya, haya ni maonesho ya 4. Mwaka uliopita tulikuwa hapa tukiangalia mambo kama haya.
Naam, basi mpenzi mtazamaji, zaidi ya wagonjwa wa figo 2500 kutoka kaunti ya Kakamega wamepokea matibabu bila malipo ya figo katika maeneo mbalimbali ya eneo hilo. Katika mji wa Kakamega, wagonjwa walipata huduma hizo katika hospitali ya rufaa ya Kakamega na kupokea matibabu kutoka kwa wataalamu wa figo wenye ujuzi. Wagonjwa wengi wa figo eneo la magharibi wamekuwa wakilazimika kusafiri hadi hospitali kuu ya Kenyatta hapa Nairobi ili kupata tiba. Huyu hapa mwanahabari wetu Willy Lusige akitujuza mengi zaidi.
Kwa mara ya kwanza eneo la magharibi hususan kaunti ya Kakamega imeweza kupata matibabu ya figo ya bure, ikitokana na kwamba idadi kubwa ya wagonjwa wengi wanaotoka eneo hili wamekuwa wanaugua figo, lakini wamekuwa na fariki kwa ukosefu wa vituo vya matibabu ambavyo ni muhimu, na kando na hayo wamekuwa hawana fedha za kupata zile matibabu.
Asante Daktari Wangulu kwa maongezi hayo mafupi. Na sasa mgeni wetu wa heshima, ukiniruhusu sasa nitaomba tu wanenaji ambao wamebakia watakuwa wanaongea kwa ufupi kabisa.
Kwa hivyo ndiposa wakaamua leo kuweza kuwaletea matibabu ya bure hususan katika kaunti ya Kakamega.
Na kwanza tutaanza na mwakilishi wa Director wa Medical Services ambaye ni Bwana Eric Wanyama.
Kando na hayo kuweza kuwapunguzia ile safari ndefu ya kusafiri kwenda hospitali ya kitaifa ya Kenyatta ambako wagonjwa wengi wa figo wamekuwa wanapokea matibabu kutoka huko.
Mwakilishi atakuwa anaongea hapa kwa kifupi, kisha baadaye atakuwa anamkaribisha
Kando na hayo, wale ambao wamekuwa wakikosa matibabu wamekuwa wanapelekwa katika hospitali ya rufaa ya Eldoret, lakini leo ni afueni, maanake wagonjwa zaidi ya 2000 wameweza kufika na kupokea matibabu ya figo.
Metsu kwa hapa Daktari Zindulu ambaye atakuwa anatujulisha administrator wake kwa hapa. Baada ya Metsu atakuwa anamkaribisha mwakilishi wa mwenyekiti wa kamati ya afya katika county assembly yetu, kisha baadaye mwakilishi atakuwa anatukaribisha.
Takuwa nazungumza nao waweze kuniambia kwa undani labda wamehisi vipi, na hususan kwamba siku ya leo itakuwa ni mwanzo ya matibabu ya kuokoa maisha yao. Tutaanza na jina lako, labda tuambie kwa nini leo ulifika hapa,
Kwa jina ni Isaac Magomere, na hapa nimefika hapa kwa leo kwa sababu mimi ni mgonjwa wa figo. Yenyewe nilikuja kugunduliwa ya kwamba mimi ni mgonjwa mwaka uliopita mwezi wa 8, na nikagunduliwa kwamba figo zangu hazifanyi kazi.
na labda ungeweza kupimwa mapema, labda ungepona mapema, kwa sababu wewe ulijua wakati umechelewa.
Yenyewe ni ukweli ya kwamba ningekuwa nimegundua mapema kabla sijadhoofika sana, nafikiria figo zangu zikishughulikiwa alafu zirudi kama kawaida na ningepona.
Pombe unatumia?
Hapana, pombe nilikuwa natumia na lakini nilipogunduliwa vile niliwachana naye kabisa na sitamani tena kurudia.
Ujumbe wako kwa ambao wanakunywa pombe, manake pombe imetajwa kuwa sababu kubwa sana ya ugonjwa wa figo, wapunguze ama waache kabisa? Hata mimi niliwacha.
Ujumbe wangu kwa wale ambao tulikuwa nao kwa kikundi moja kile cha laga, ningesema ya kwamba ni heri wajiondoe mapema namna hii, kwa sababu vile ukamata laka ni ile pressure yako inaenda juu, damu, msukumo wa damu inakuwa juu sana. Kwa hivyo ni heri ya kwamba uache hiyo maneno ya pombe.
Muhimu zaidi kuzungumza na wale ambao walikuja na wazo hili. Karibu sana kwenye KTN News. Tutaanza na jina lako na mbona mlifikiria siku kama hii iwe mahususi kuwapatia wagonjwa wa figo matibabu ya bure?
Asante sana. Mimi naitwa Titus Mumia. Mimi ndio administrator wa hospitali ya Kakamega Referral. Actually, sababu ilifanya tukatengeneza hii siku ikuwe vilivyo vile iko ni kwa sababu tumeona wagonjwa wengi wanaathirika na zile shida ambazo zinatokea. Saa zingine unapata watu wamekufa kwa vile tu hawako wanajua ya kwamba kama wangekuja hospitali wanaweza tibiwa ama wanaweza pata matibabu. So hii mambo ya dialysis tumeona ni shida. Hata ukiangalia hii center ya Kakamega tuko na watu wengi mpaka tuna sukuma wengine kwa facilities zingine, kwa sababu ukiona ile timetable wauguzi wetu na madaktari wameweka, saa zingine inakuwa changamoto. So tunataka tu kuexpand na kuwaelimisha wananchi ili wajue yale ambayo iko katika hiyo hospitali, kwa sababu inasemekana saa zingine kutojua inafanya tunapoteza maisha ya watu wengi.
Engage with them and inform them about other options of renal replacement treatment, which will include transplantation. So we have carried with us a transplantation team from Kenyatta as well as other private hospitals, so that we can give them the options available to them, so that dialysis is not the only option they have for their care going forward.
Wewe kama daktari unawashauri nini?
Ushauri wangu ni upande wa vyakula, kile tunasisitiza kabisa, especially ikikuja upande wa msukumo wa damu, high blood pressure, tuna emphasize kwamba kiwango cha chumvi kipunguzwe, uvutaji wa sigara, hiyo nayo tunashauri kwamba wasivute kabisa. Yes.
Na nilijaribu kufanya makala kusema kwamba chai moto inaweza sababisha saratani ya koo. Wakenya wakapiga kelele sana, lakini ni ukweli. Hapo unaposema chumvi, watu watakuuliza kila chakula tunachokula lazima kiwe na chumvi kuleta ladha. Sasa watumie kiasi gani?
Swali mzuri kabisa. Hapo ndipo huwa tuna katika hii hospitali tuko na kile kitengo cha wafanyikazi wanaitwa nutritionist. Tunahimiza Wakenya watembelee vituo vya karibu ambapo kuna nutritionist. Yeye ndio mtaalamu wa vyakula ambaye anaweza akawaambia vipimo kamili zile za kutumia. Yes.
Asante sana daktari. Kwa hivyo ni kauli ya daktari akisema jinsi unavyofaa kujitunza. Amegusia vyakula na amesema ukitaka kuepuka ugonjwa wa figo tumia chumvi kwa kiasi, pombe punguza kabisa, na sigara usidhubutu. Lakini nitakuwa nafuatilia kuona wale wagonjwa ambao watapatikana na changamoto za figo jinsi watakavyopata matibabu na siku zao za usoni.
Willy Lusige huyo haandiki kwa mate ilhali wino upo. Na mtazamaji, basi kufikia hapo muda umeniruhusu nikamilishe taarifa za Mbiu ya KTN. Namwona mwenzangu pale Hassan Juma anajitayarisha ili kutueleza yaliyomo ndani ya Zilizala Viwanjani. Mimi kwa jina ni Frida Mwaka, tukutane tena kwenye taarifa za KTN leo wikendi. Jioni njema.